Hicho kitambaa usipeleke kwa Dr. Njechere, wewe ndio uzima wangu, mke wangu. Mke wangu.
Mume wangu.
Mke wangu, nipe hicho kitambaa usipeleke kwa Dr. Njechere, wewe ndio uzima wangu, mke wangu. Mke wangu, nipe hicho kitambaa, mke wangu. Mke wangu, nipe hicho kitambaa, mke wangu. Mke wangu, nipe hicho kitambaa usipeleke kwa Dr. Njechere, mke wangu. Mke wangu, nipe hicho kitambaa. Mke wangu, nipe hicho kitambaa usipeleke. Nipe.
We mtoto, we ni mwenyeji katika hiki kijiji?
Mweupe, mfupi, umevaa nguo nyeusi. Nifuate.
We ni nani na unajuaje ninakoenda?
Maswali yako hayawezi kukusaidia. Nifuate.
Carlos, maisha hapo unaonaje mwanangu?
Ah, maisha ya nyumbani mimi nimeyapenda. Hata mimi mwenyewe niko sawa tu.
Vipi shemeji yako asubuhi?
Hapana, asumbui. Maana shemeji ni mkarimu, ni mcheshi. Hata mimi sikutegemea kama shemeji yangu anakuwa mcheshi kiasi hichi. Kwa hiyo yuko sawa tu, hana shida yoyote.
Sitegemea kuona hicho Carlos. Kama ipo hivyo, nafurahi kusikia hivyo.
Sawa kaka, usijali kuhusu hilo, ondoa shaka.
Basi sawa Carlos, ngoja mimi nikuache. Niunge nyuma hapo. Niendelee na shughuli zangu zingine.
Tatizo muda, muda.
Sasa hapa kunywa tena pombe basi, nahitaji niwe smart.
Hata nikijaribu kutazama macho yangu, ni machozi yamenielemea. Minampenda ila mwenzangu.
Mume wangu, leo nimeona nikuwahi kabla hujazima. Mume wangu, mbona waajabu hivyo? Hayo ndio maisha gani? Au unataka mpaka mke wako nikusaliti? Mbona unashindwa kutimiza majukumu yako?
Mke wangu, ukweli mimi mwenyewe siyapendi haya maisha. Mke wangu, nikuahidi kuacha pombe. Mimi mwenyewe sinywi tena pombe.
Nashukuru mume wangu, nimefurahi kusikia hivyo. Kuna kiakiba changu nilikiweka ndani. Nitaenda kuchukua nikununulie angalau nyama robo ongezesha kipenzi changu.
Ulikaficha wapi hicho kiakiba mpaka sikaone? Sikia mke wangu, naomba hata buku tu ili mmeo nikanyoe nizidi kuwa smart.
Usijali, kwa kuwa umenifurahisha nitakupa 2000 ili unywe vizuri upendeze.
Mwili wote uja damu basi.
Kumbe unanipenda. Asante mke wangu. Haya, baadaye. Haya, nenda navyo hivi. Nenda navyo. Haya, kwa heri mke wangu, baadaye basi.
Haya mume wangu, safari njema.
Haya.
Acha niende.
Unawezaje kuongoza njia ingawa wewe ni kipofu?
Upofu au mwisho wa safari yako?
Mwisho wa safari, lakini nina wasiwasi.
Hakuna kesho njema iliyojengwa na jana nyoofu. Binadamu, ulishawahi kuhofia safari ya jongoo?
Hapana.
Nifuate.
Koma uko malaya mkubwa, kazi kujazana nyumba moja kama panya.
Wewe, mbona majumbani kwa watu umefuata viuga, umefuata mabwana za watu?
Shoga, mdada mwanga muone kwanza, malaya mkubwa. Ndio mama toka kuloga ili upate mabwana.
Wewe mbona umevunja nazi nje hapana ili upate mume wa mtu?
Nini tena jamani? Hii nyumba mbona heshima kelele? Kuna makelele kama mashimo ya vyura. Nini tena?
Si huyo hapo kanikutana mashafu anasema bwana kanipiga nimshukuru sasa nusu anitoe roho.
He, we baba masharafu wewe. Hivi kweli? Kwa hiyo umepita na mimi ukaona haikutosha uende ukachukua dogo zangu. Haya ndio nini tena?
Jamani jamani, pole pole basi.
Sasa mashoga zangu, nataka niwaambie kama vipi tumfanyizie, mnasemaje?
Dada, tunakusikiliza wewe hapo.
Kila mtu atoke na kiungo chake hapo.
Ah, msifanye hivyo. Elisha kaka utaua bado mdogo. Elisha utaua. G Pacheco. Elisha kaka utaua bado mdogo. Elisha.
Hivi ndugu yangu, wewe kiasi kukunywa mipombe utaacha lini? Na madhara hiyo.
Hi, wewe mbona wachi kunywa chai? Kwanza nimefanya tafiti zangu, pombe inatibu ukimwi, inatibu subscribe, inatibu like. No what to me, don't reach to more.
Hivi wewe unajua subscribe?
Alafu mimi siongee na usiosoma. Niache mimi niondoke zangu.
Do, kweli yule msita anapata tabu sana kwa huyu jamaa. Si kampendea nini yani?
Kapenda ikofia hii na mambo kama haya. Kama marashi Michael Jackson vile. Alafu wewe unaonekana bwabwa eh? Elisha kaka utaua bado mdogo. Elisha utaua. G Pacheco Midundo.
Sasa nimekutana na wewe mzazi, maana sasa hivi Epi haonekani kabisa shuleni, na zimepita siku nyingi. Niliwahi kuandika hata barua ya wito, lakini mzazi haukutokea.
Mwalimu, tuna matatizo makubwa sana sisi.
Okay.
Na hata hivyo sijajua huko Epi anaendeleaje.
Kwani hamkai sehemu moja naye?
Mwalimu, ni story ndefu sana. Nashindwa hata kukuelezea, nikuelezee vipi ili unielewe mwalimu.
Basi jitahidi ikiwezekana ufike shuleni. So bila kufanya hivyo utakuwa umeharibu kabisa maisha ya Epi.
Basi sasa mwalimu.
Haya, asante sana.
Haya.
Haya, safari njema.
Haya.
Monea hadi huruma.
Chechele, nimeagizwa na Lagalaga na huku nimeelekezwa na huyu Lagalaga.
Kumbe upo huku? Umewezaje kufika huku? Na wakati ulisema huwezi kufika huku.
We ni nani? Bwana, jina lako kwangu sio geni la Lagalaga. Na una tatizo gani?
Ina maana unifahamu? Mimi mkwewe Msike.
Wewe Msike gani? Na una tatizo gani?
Nimeagizwa na Lagalaga.
Lagalaga?
Ndio.
Nifate.
Carlos, najua unavyojisikia, ila sikukusudia kukusaliti. Kaka yako alinilaghai tu, naomba unisamehe.
Umemaliza?
Hapana, ndio.
Hivi nikusamehe mara ngapi? Na mara ngapi umenisaliti nimekusamehe? Hivi unajua wewe ndio chanzo cha haya matatizo yote. Isingekuwa wewe, mimi na kaka tusingegombana. Wewe ndio msababishaji Husna.
Carlos.
Hivyo mwanamke, naomba uniache.
Mimi ni mwanadamu, moyo kwa maumivu umetoboka, mwili wote wavuja damu, basi.
We malaya. We malaya. Kumbe unijui. Toka nje. Unaona mpaka saizi nyumba ya babako. Leo nitaua mtu. Toka nje.
Kwa hiyo unataka kunitoboa au sio? Mume wangu. Si tumetoka kuongea muda si mrefu na uliniahidi unaacha pombe. Na hela nimekupa uende saluni ukanyoe. Mbona unanifanyia vituko vya namna hiyo mume wangu jamani?
Wakwacha pombe nitakuwa mimi. Kwanza sikia, hii nyumba hii na mpango nigeuze kilabu. Yaani kama naona vile mashafu pale, magoso hapa, mamuza pakati, humu tumiuno tu.
He. Sasa we kenge, nakuomba rudi ulikotoka. Nisikuone usubutu kukanyaga mguu wako mundani. Si umenielewa?
Alhamdulillah. Ulijuaje? Ile 2000 ulionipa 500 nimemuunga mama muuza. 500 nimekunywa pombe za 500. 1000 iliyobaki nimeweka bili kule. Wankamalizie. Kwa heri, usiku mwema.
Mume wangu, basi usiondoke, rudi ndani tulale. Mume wangu, rudi ndani basi, mbona kuwa hivyo?
Mimi mbona sina kasoro, tutakutana tomorrow. Usisahau kutega neti, kuna mbu siku hizi.
Hongera kwa kuweza kufika huku, kwa maana kila wanaojaribu kufika huku huishia njiani.
Niliongozwa na mtoto kipofu. Kwani wewe sio Lagalaga? Mbona mmefanana? Na kwa nini umekuwa kipofu?
Mimi na Lagalaga tuliishi huku miaka 300 iliyopita. Tulifukuzwa na usuda za wachawi wa kijiji hiki, wakatutia upofu. Ila kwa kuwa sisi ndio tulikuwa tunalinda mizimu ya hiki kijiji, kijiji chote kikapigwa laana, wakawa vipofu. Kasoro Lagalaga aliondoka kaenda mbali, na mimi nikajificha huku. Shika hiki kitambaa na ukamfunike mumeo usoni, atapona. Ikifika machweo utaanza safari kuelekea mashariki.
Oh, chemchemu we, chemchemu, maji ya bahari chemka we, chemka we, maji ya bahari chemka we, chemka, maji ya bahari chemchemu yo chemchemu, maji ya bahari.
Nyamuwe mzazi, dunia inamuelemea na tamani.
Hivi wewe, ni nini kinachokufanya ung'ang'anie katika hii nyumba?
Shemeji, sisi tushazungumza tayari. Mimi nipo kwa siku chache tu.
Kama una pa kulala nenda kalala huko mochwari.
Ah, shemeji, maneno gani tena?
Unaondoka uondoke?
Mimi nitaondoka endapo Shahzadi ataniambia niondoke.
Kumbe unijui vizuri. Subiri basi nikuonyeshe. Ananibaka, mume wangu, mume wangu, ananibaka, ananibaka, mume wangu.
Chuki na tamaa zimemfanya muwe mzazi, dunia inamuelemea na tamani aombe radhi, tatizo muda muda haurudi nyuma, na muone hadi huruma jazi lake ndo limezama.